Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Kama ambavyo nimezungumza, mfano halisi mwingine ni kitu hiki hapa, inaitwa chai ya Bwana. Hii chai ya Bwana ni mchanganyiko wa vitu asilia. Hapa nikisoma viko zaidi ya viungo vya chai zaidi ya 60 ambavyo sasa vyote ni vya asilia. Na hivi viungo sasa ukiangalia mchanganyiko wake ni vile vitu asilia kabisa ambavyo mababu zetu, mabibi zetu walitumia miaka hiyo ya nyuma. Na ndio maana unakuta mtu ana miaka 120, miaka 90 na kitu, miaka hata wengine 140, na bado macho anaona, bado ana nguvu, bado anasikia vizuri. Kwa hiyo unaona ni mnaweza kuona kwamba ni muujiza, lakini kumbe walithamini vitu ambavyo ni vya asili. Kwa hiyo hata hii chai ya Bwana hii ina vitu hivyo, ina muunganiko wa vitu vingi sana ambavyo kila kimoja kina kazi yake mwilini. Kuna kuzibua uzazi, kuna kupanua ile mishipa ya kupitisha damu iliyogandamana na mafuta ambayo ni yanayobakia mwilini, inasafisha figo, inasafisha vibofu vya mkojo, inaondoa cholesterol hizo na kadhalika. Na matumizi yake ni rahisi tu, unaona. Ni kijiko, unaweka kijiko kwenye chai au kwenye maziwa au hata kwenye supu, unakula, unatumia hata kama ni mara mbili kwa siku. Unaona, ni vitu ambavyo vimerahisishwa, vimetengenezwa kisasa na kuboreshwa zaidi. Unaona, kuna baadhi ya wengine ukienda kule pwani vitu kama hivyo wanaita halikasusi, lakini hii naona imeboreshwa zaidi na ina viungo vingi vizuri na vimesagwa vizuri na kuhifadhiwa vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tufunguke macho na masikio, tujifunze, tuone na tusikie kitu ambacho ni cha ukweli. Tusisikie tu vitu vya mitaani ambavyo watu wanazungumza na kupotosha, lakini pia tufanye utafiti kujua hivyo vitu vinavyoongelewa, je, ni vya ukweli au ni vya uongo? Unaona? Kwa hiyo nadhani hata serikali yetu kupitia Wizara ya Afya ina vitengo ambavyo vinathibiti dawa na tiba mbadala, ambao kila kitu kinachotengenezwa kinapaswa kipite katika idara hizo na kuthibitishwa ili kwamba kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo mfano kama hii chai ya Bwana nimeona na faida zake ni nyingi sana. Moja tu ya faida zake kama mbili tatu hivi, inasaidia kutoa sumu kali mwilini. Kwa hiyo kuna tunavyokula kila siku, tunakunywa vitu mbalimbali, kwa hiyo kuna vitu vinabaki mwilini pale. Ndio unakuta mtu mishipa inauma, miguu inauma, sijui mara leo nimeamka shingo, mara nasikia kichomi hapa, kumbe ni mabaki ya sumu mwilini. Kwa hiyo unapotumia kitu kama hiki unaona kabisa kwamba inasafisha na inaondoa hivyo vitu. Lakini pia inaimarisha afya ya mifupa. Unajua kabisa kwamba mifupa huwa inachakaa pia kulingana na jinsi umri unavyokwenda na kadri tunavyokula sumu nyingi. Sasa watu wanatumia sukari kwa wingi au pombe kwa wingi. Kwa hiyo unakuta kwamba mifupa inasagika, inaishiwa nguvu kwa sababu ya kukosa baadhi ya madini. Kwa hiyo hii huo mchanganyiko una vitu hivyo ambavyo vinaimarisha afya vizuri sana. Na pia inarudisha kumbukumbu. Unajua kabisa kwamba ubongo wa mwanadamu ndio unaoongoza mwili. Sasa na gari kwamba ni injini iliyo na vitu vingi, utakuta hii kinapeleka hapa, hii inapeleka hapa, inazungusha hapa, inaleta hapa, inaleta mpaka gari inawaka na inakubali kwenda na kubadilisha gia na kuongeza spidi. Kwa hiyo kichwa cha mwanadamu ndio kinachomuongoza mwanadamu. Nimetoka wapi, naenda wapi, muda gani napaswa kwenda wapi, nataka kufanya kitu gani? Je, baada ya dakika 10 kuna mahali gani ninatakiwa kufanya? Je, saa moja iliyopita nilikuwa nafanya kitu gani? Kwa hiyo ndio unaweza kukuta kwamba kuna mtu akaweka kitu mahali hapa, akatafuta akasahau kabisa, labda mpaka hata siku mbili, kumbe kitu alikiacha tu mezani au alikiacha chini ya uvungu. Kwa hiyo kumbukumbu zinapopotea, unajua kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu mwilini haviko sawa. Kwa hiyo hii chai ya Bwana inasaidia kurudisha kumbukumbu hizo. Kwa hiyo ina maana kuna virutubisho mle ndani vinavyokwenda Kurejesha ile hali ya kawaida ya kumbukumbu katika ubongo wa mwanadamu. Lakini pia kuna kitu kinasema inarudisha hizo kumbukumbu vizuri, na pia inajenga na kuleta furaha katika familia. Ina maana katika mahusiano ya kawaida katika familia, baba na mama, inaleta mahusiano mazuri. Unaona wanafurahiana baba na mama, na inajenga furaha na ule umoja katika familia, kuwafanya wote wawe na amani, wawe na furaha na wafurahie ndoa yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema, kwa sababu muunganiko uliomo humu ndani kuna mambo mengi, hata tukiyaongea ni mengi sana, inasaidia vitu vingi tu. Unaona, kama tulivyojua kwamba kuna mtu mwingine anaweza kuwa anatembea, baada ya muda mfupi anachoka sana, mwili unachoka na anashindwa kuelewa. Zamani akina mama ambao walikuwa na busara, unaona, akina mama ambao wana hekima, walikuwa wanajua tu kwamba kama wanamuona baba amechoka, alikuwa anajua vitu vya kutengeneza. Ndio maana unaweza kukuta amechanganya labda nyanya chungu na vitu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, anamtengenezea baba supu au anamtengenezea uji, anaweka vile mle ndani, anajua baba amechoka, ametoka kazini labda, au ametoka shambani, ametoka kuvuna au kulima au kufanya nini, anampa hiyo. Kwa hiyo wewe mtoto unapotaka kwenda kudandia hiyo unywa, anakuambia hapana, hiyo ni ya baba tu. Unaona, walikuwa na maana yao na hekima. Kwa hiyo ile heshima, adabu ya kimila ilikuwepo ya kuheshimu vitu vya wakubwa na kuheshimu maagizo na maelekezo ambayo wakubwa walikuwa wanaelekeza. Hiyo ni kujenga ile heshima, adabu na kuthamini kile unachoambiwa kina maana yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo watu walikuwa wanakatazwa ili kulinda na kutunza maadili, kwamba umri huu huyu hapaswi kufanya kitu hiki, umri huu hapaswi kuona hiki, umri huu hapaswi kula hiki, umri huu hapaswi kufanya hiki. Ilikuwa na maana yake, wala haikuwa uchoyo. Kwa hiyo vitu vya asili, asili ni asili, na watu walisema cha kale ni dhahabu, tusikitupe. Unaona, kina thamani yake, kinaweza kikaboreshwa tu kulingana na siku zinavyokwenda. Kama tunavyoona sasa kwamba zamani watu walikuwa wanahifadhi vitu tu kwenye labda majani ya mgomba, anachukua anaweka mle, anakunja kunja, anafunga hiyo dawa na nini, lakini leo mtu anaweza kutengeneza kwa vitu vya namna hii. Kwa hiyo ni tiba mbadala, lakini ukiweka hapo kama mtu haoni anafikiri kwamba labda imetoka Marekani au wapi, lakini kumbe imetengenezwa hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo Tanzania hapa hapa au Afrika. Kwa hiyo tuthamini vya kwetu, vina ubora wake.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.